Yeah, Yoweri Museveni. Indian Ocean belongs to me. Sometimes learning is a very good thing, my friend. Sometimes learning is a very good thing. It can help people to learn something. You know, we are doing you favor. We are doing you favor. We are just allowing you to pass. To pass with your goods from Indian Ocean to your country without any quarrel. Now you are trying to bring... We will close it. We will close it. You will know you don't know. We mkongwe, you will know you don't know. Kenya is a no-go zone. That Indian Ocean belongs to me.
Pale Uganda! Lete baba.
E bwana, leo hii tunaianzia
I am finished.
Ocean yake.
So Indian Ocean kutoka Vanga mpaka Kiunga Dar es Salaam yote.
ni yake. Anasema Indian Ocean ni yake. Kama mnadhani mimi naongopea, tumsikize rais wa Uganda anavyoongea.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I'm entitled to that ocean. In future we are going to have
Anasema kwamba tunahatarisha maisha yetu and in future we are going to have wars if we don't give him his oceans.
We?
Are you ready to go to war with Uganda over Indian Ocean?
Let me say this.
Say ye mwenyewe alivyo.
We discuss, but that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I'm entitled to that ocean. In future we are going to have wars.
Mnaelewa ya kwamba kutoka hapa ufuo tuko na kilomita 350 ya bahari ambayo ni sehemu ya Kenya. Na hiyo kilomita 350 watu wengine wanaitumia kujitajirisha na kuvua samaki zetu na kufanya biashara zao.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Mbona wewe
utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Take
So Kenyans, we Ugandans, we need part of the Indian Ocean. I can assure you. There is no way you guys can have full access to that Indian Ocean when us we have no way to what? To access it. The only way to access it is through you guys. You had the president's statement. The Indian Ocean, part of it belongs to Uganda. In fact, the whole East Africa is supposed to have a share of that Indian Ocean.
Yaani hakunako mtu mwenye huwa anafanya guiding and counseling huko Uganda, aguide mzee akili kwa sababu akili yake pia imezeeka. Mwili imechoka, akili imezeeka, ako tu anafanya vitu zenye haifai. Sasa we uende Russia, uende ufanye muungano, tutakupiga. Unajua hata kama tupendi Kasongo lakini huwe ni mkale, huwa anafanya vitu zake chini ya maji. Yes, ati ajike.
Na kijana wake anaitwa Muunzi. Muonzi.
Ya mama mpaka anavaa nguo ya mama, unaona kama ni bibi yako, baadaye unampiga mkia. Sasa ndio nasema hivi.
Lakini naweza kumwambia hivi, asione paka akiwa amenyeshewa, asione simba akiwa amenyeshewa kadhania ni paka. Hapo nimemaliza.
Nitaanza na masuala ya Museveni. Nafikiri yule mzee ni kama anazeeka vibaya Museveni. Anazeeka vibaya. Hata juzi mlivyomwangalia kwa news akiongea kuhusu ile mambo ya Bob Njagi.
I give Kenya 8 hours to surrender the Indian Ocean to Uganda.
Okay, let me ask you.
Today is the day I realized who the owner of the Indian Ocean is. Na nimekaa, I thought it was the Indians, nafikiria ni kina Patel, kumbe sio.
It was Indian Ocean.
Yeah, kumbe sio hao, I thought it was the British.
WSR, maji. WSR, William Samoei Ruto, Museveni anakutishia maisha bana. Museveni anakutishia aje maisha Ruto? Ati anasema anachukua Indian Ocean. Utakubali kweli? Usikubali. Tuma tu wanajeshi, alafu sisi wa Kenya tukuje huko tuwa colonize. Hiyo Uganda tuiweke Busia County.